Laboratory tests conducted at Kabaile Mobile Laboratory in Kagera and later confirmed in Dar es Salaam
Vipimo vya maabara vilivyofanyika Kabaile mkoani Kagera na kuthibitishwa Dar es Salaam vilionyesha kuwa mtu mmoja ameambukizwa na virusi vya Marburg.
identified one patient as being infected with the Marburg virus.
Kwa bahati nzuri, wagonjwa wengine waliodhaniwa walionekana kutokuwa na maambukizi bali magonjwa mengine.
Fortunately, the remaining suspected patients tested negative with other illnesses. This confirmed case of Marburg virus marks the second outbreak of Marburg virus disease in our country.
Hali hii iliyothibitishwa ya kuhusu virusi vya Marburg yanaashiria mlipuko wa pili wa ugonjwa huu nchini mwetu.
Umeshawahi kufikiria kuwa ugonjwa unaweza kuanza na dalili rahisi kama homa ya kawaida, halafu ndani ya siku chache mwili wako ukaanza kuvuja damu kwa ndani bila hata jeraha? Marburg si hadithi ya kutisha, ni ukweli uliosemwa sana. Ugonjwa huu haujulikani kama malaria au Ebola, lakini unapopiga hodi hauna huruma. Kinachoufanya kuwa hatari zaidi, hauonekani mara moja, haujulikani na wengi, na mbaya zaidi bado hauna tiba. Leo tunavunja ukimya na kujifunza kuhusu adui huyu asiyeonekana, ugonjwa wa Marburg. Unatoka wapi? Unasambaa vipi? Na ulishawahi kuikumba dunia wapi? Na muhimu zaidi, unajilindaje? Mwaka 1967, maabara moja nchini Ujerumani ilikumbwa na mlipuko wa ugonjwa usiojulikana. Watafiti waliokuwa wakifanya majaribio kwa tumbili waliotoka Uganda walipata homa kali, maumivu ya mwili na hatimaye damu ilianza kuvuja ndani ya miili yao. Wagonjwa 31 waliambukizwa na watu 7 walifariki. Huu ndio ulikuwa mlipuko wa kwanza wa ugonjwa huu uliopatiwa jina Marburg kutokana na jina la mji ambako uliripotiwa kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo, ugonjwa huu uliendelea kuibuka katika sehemu mbalimbali duniani, mara nyingi ukiwa na vifo vya kutisha. Afrika imekuwa kitovu cha milipuko mikubwa ya Marburg, huku mataifa kama Angola, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Kenya, Guinea, Ghana na Tanzania yakiwa na visa vya ugonjwa huu kwa nyakati tofauti. Afrika imeathirika zaidi na Marburg kutokana na uwepo wa popo wa matunda wanaobeba virusi hivi bila wao wenyewe kuugua. Mlipuko mkubwa zaidi uliwahi kutokea nchini Angola mwaka 2004 mpaka 2005 ambapo watu 252 waliambukizwa na asilimia 90 walifariki. Hili lilikuwa onyo kwa dunia nzima kwamba Marburg si ugonjwa wa kubeza. Nchini Tanzania, mlipuko wa hivi karibuni umeripotiwa mwaka 2023 na 2025 katika mkoa wa Kagera. Visa kadhaa vilithibitishwa na serikali ilichukua hatua za haraka kuzuia kusambaa zaidi. Hili linatuonyesha kuwa ugonjwa huu si wa kusikia tu kwenye vyombo vya habari, unaweza kufika mlangoni mwetu wakati wowote. Marburg ni ugonjwa wa virusi unaoshambulia mwili kwa kasi. Chanzo chake ni popo wa matunda aina ya Locusta ambao hueneza virusi bila wao wenyewe kuugua. Binadamu huambukizwa kwa kugusa popo hawa au kwa mgusano na mtu moja kwa moja ambaye ameambukizwa, iwe ni kupitia jasho, damu, mate au hata nguo zake. Baada ya kuingia mwilini, virusi vya Marburg huanza kufanya kazi kimya kimya. Unahisi uchovu, unapata homa, kisha maumivu ya kichwa na misuli, halafu ghafla mwili wako huanza kushindwa kuzuia damu kuvuja ndani. Ndiyo maana ugonjwa huu unahofiwa sana, kwa sababu unakufanya upoteze damu kwa njia ya kutisha. Marburg huanza kwa utulivu, lakini dalili zake huongezeka kwa kasi. Hizi huhusisha homa kali ya ghafla, maumivu makali ya mwili na kichwa, kichefuchefu na kutapika, mara nyingine damu, kuharisha ambapo pia kunaweza kuwa na damu, ngozi kuanza kuwa na madoa mekundu ikionyesha kuwa damu imeanza kuvuja ndani, macho kuwa mekundu na mwili kuchoka kabisa. Na hapa ndipo mambo yanapokuwa magumu. Virusi hivi vinashambulia mishipa ya damu vikifanya iwe dhaifu na kusababisha mwili wa mtu kupoteza damu bila njia ya kuzuia. Wengi wanaofikia hatua hii huwa na nafasi ndogo ya kupona. Ikiwa hakuna tiba wala chanjo, je, kuna matumaini yoyote? Ndiyo, kinga ipo. Kwanza, epuka kugusa majimaji ya mtu mwenye dalili za Marburg. Huruma ni muhimu, lakini afya yako ni ya kwanza. Osha mikono yako mara kwa mara kwa sabuni na maji safi. Hii ni silaha rahisi lakini yenye nguvu. Kama unamhudumia mgonjwa, vaa vifaa vya kinga: barakoa, glove, Miwani ya usalama na kadhalika. Usifanye mzaha kwa hili. Usile wala kushika popo au wanyama waliokufa bila sababu. Unaweza kutojua ni nini kilichowaua. Ukihisi dalili zozote, tafuta matibabu mara moja. Usisubiri hadi hali iwe mbaya. Marburg si ugonjwa wa mbali unaopata watu wa nchi nyingine. Unaweza kutokea mahali popote, tofauti na magonjwa mengine. Hapa hakuna nafasi ya kuchelewa. Kujua dalili, kujikinga na kuchukua hatua mapema kunaweza kuokoa maisha yako na ya wapendwa wako. Kwa leo tumejifunza kuhusu adui huyu asiyeonekana. Je, unajua cha kufanya ikiwa utasikia kesi ya Marburg katika eneo lako? Tukutane tena katika kipindi kijacho kama hiki kwa mada nyingine muhimu. Kumbuka, uhai wako uko mikononi mwako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha makala hii ikufikie, jina langu ni Pantaleo Lugwisha kutoka SQF TV. Kwa heri kwa sasa.